Yaani safari hii kaka, wewe utakavyokuja ndio tutakavyokupokea. Wewe unatishika na mabodyguard. Mabodyguard wale. Wale mabodyguard hata Baba Levo wanao kaka. Tutamfanya vibaya, tutamkaanga aidha aungue ama aive. Kumnyanyasa, kumsimanga, kumfanya vibaya, kumfanya ajihisi yuko katika kituo kibaya.
Kai, tuambie mambo vipi?
Safi.
Hamasa imeendaje?
Nafikiri hata nyinyi waandishi mmeenjoy, mmepata content za kutosha. Sisi hatunaga shughuli mbovu. Hatuboi wala hatukeli. Tukisema tunafanya jambo, tunafanya jambo. Kwa hiyo binafsi tumefurahi sana sana sana. Hamasa imedamshi, wana Kibaha wamedhihirisha kwamba yes, huu ni msimu wa ubaya ubwela, tunajiandaa kwa ajili ya kumkaanga mtu aidha kwa mafuta au chukuchuku. Kwa hiyo tuna enjoy na watu wanaendelea kukata tiketi kwa wingi. Hilo ndio jukumu letu, kuendelea kuhamasisha mashabiki wenzetu kuendelea kukata tiketi kwa wingi. Lengo na dhumuni, Benjamin Mkapa itapike, Benjamin Mkapa iwe ni sehemu ya machinjio, Benjamin Mkapa iwe ni nyeupe kwa nyekundu siku hiyo ya Jumapili. Tunaenda makanisani, tukirudi tunajiandaa, tunaelekea wote uwanjani kwa ajili ya kumkanga mtu.
Sawa, Al Ahly Tripoli wametua, lakini ujio wao ni kama umewapa maswali watu wengi, hasa kutokana na watu walio wanaonekana kama wameambatana na mabondia.
Sio mabondi.
Mabodyguard.
Walikuja hapa Al Ahly, National Al Ahly, timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, timu yenye makombe mengi ya kombe la Champion League kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Al Ahly alikuja na mapipa hapa. Yaani Al Ahly ingekuwa inawezekana angebeba na hoteli, lakini ilikuwa inashindikana. Kwa hiyo Al Hilal Tripoli kuja na mabodyguard ni swala la kawaida. Ukishasikia unaingia kwenye ardhi ya Tanzania, unakwenda kucheza na Simba Sports, kujihami lazima ujihami, kwa sababu unakwenda kucheza na timu ambayo tayari ameshajitengenezea ufalme wake, hususan akiwa kwenye ardhi yake ya nyumbani. Ashafanya mabalaa makubwa, ashawapiga watu kama ngoma, ashawanyanyasa sana watu, ashawasimanga, ashawapiga, ashafanya kila aina ya balaa. Kwa hiyo lazima ujihami. Mimi nafikiri ingewapendeza kama wangekuja na jeshi lao. Yaani kuja na mabodyguard peke yake haitoshi, ni swala dogo sana. Wangekuja hata na majeshi yao ya Libya, bado isingezuia mnyama kuingia hatua ya makundi.
Majeshi ya Libya kwa Muammar Gaddafi.
Hayo hayo, kwani sisi tunaogopa?
Wewe uogope?
Niogope nini kaka? Ubaya ubwela. Yaani safari hii kaka, wewe utakavyokuja ndio tutakavyokupokea. Wewe unatishika na mabodyguard. Mabodyguard wale. Wale mabodyguard hata Baba Levo wanao kaka.
Mtu anaweza akajiuliza swali rahisi tu, kwa nini wanakuja na mabodyguard?
Wanajihami. Ni uoga, anakuja kucheza na timu kubwa. Timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Timu namba 1 kwa ubora Afrika Mashariki na Kati. Sijui unanielewa. Tayari Simba imeshatanua mizizi yake, tayari Simba imeshajiweka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo lazima uogope. Hawaji kucheza na timu ya ugaigai, hawaji kucheza na timu ya vibaka, wanakuja kucheza na timu ambayo imekamilika kwenye kila idara. Kwa hiyo lazima waogope kaka.
Mnacheza siku ya Jumapili, wenzenu Yanga
Mpaka tuwazungumzie kaka. Tafuta mashabiki wao waoji.
Sawa, mnacheza siku ya Jumapili, lakini wawakilishi wengine wa kimataifa wanacheza siku ya Jumamosi. Kuna ile kauli ya uzalendo kwamba akicheza huyu ashangilie, tuwe naye, akicheza mwingine wenyewe wanaanza Jumamosi.
Mimi siwezi kuwa taila hivi. Siwezi.
Uzalendo.
Sina huo uzalendo bwana. Uzalendo kitu gani?
Timu zimebaki mbili.
Wewe uzalendo kwa timu ya taifa bwana, kila mtu apambane.
Timu zimebaki mbili.
Kila mbona unalazimisha? Mbona unalazimisha kaka, umetumwa?
Timu zimebaki.
Umetumwa. Wao wana mashabiki wao kawaojini, sisi hatutaki. Hapa tunazungumzia mechi yetu sisi ya Jumapili, mechi kubwa, mechi yenye ladha, mechi ambayo inasubiriwa na Watanzania wote. Afrika inasubiria mechi hii. Sasa wewe unaniambia habari za Bonanza bwana. Hebu achana na hizo, mimi sijibu hilo swali bwana. Tafuta
Wana Kibaha wamepokeaje hamasa ya kuelekea mchezo huo wa siku ya Jumapili, namna ambavyo mapokeo umeona kwa ujumla?
Wana Kibaha wamepokea kwa nguvu kubwa na wamefanya balaa zito sana na wamedhihirisha kwamba Jumapili tunakwenda kumkaanga mtu. Kwa hiyo hongera kwao kwa sababu wamejitokeza kwa wingi, wamefanya Kibaha imechachuka, imedabukwa au imedamshi.
Sasa mfano kama mtu akaja kuuliza swali kwamba umeyabeba moja kwa moja matokeo ya kwenda kushinda, ikitokea umefungwa?
Hakuna kufungwa, haiwezi kutokea hiyo. Haiwezi, labda tufungwe jela, haiwezi kutokea. Yaani wewe futa. Al Ahly tutamnyanyasa, tutamfanya vibaya, tutamkaanga, aidha aungue ama aive.
Hakuna kufungwa wala draw, hakuna hiyo mechi.
Huo ujumbe kwa wanasimba.
Nakwambiaje, hakuna kufungwa hiyo mechi. Tokeo ni moja tu, kumnyanyasa, kumsimanga, kumfanya vibaya, kumfanya ajihisi yuko katika kituo kibaya. Kwa hiyo hakuna kitu cha ajabu ambacho kitaona kutokea zaidi ya ushindi.
Wana mshambuliaji wa kuchungwa pale Mabululu.
Alifanya nini kwao? Hamna Mabululu wala mabalala hapo.
Amekuja, nimemwona.
Sio huyo tu, angeleta hata mwingine. Kwa hiyo hakuna kututisha.
Cha mwisho kabisa ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Simba kwa ukubwa sana.
Nafikiri cha mwisho ni kukata tiketi. Hilo ndio jambo kubwa. Tunadhurura, tupo mtaani tunafanya hamasa. Lengo na dhumuni ni watu kukata tiketi. Kwa hiyo watu waendelee kukata tiketi, twende tukaujaze uwanja wa Mkapa, twende tukaione Simba yetu, twende tukaione Dibra Fernando Mavambo, twende tukaione Simba kubwa. Umenielewa? Yeah.
Sawa. Naona Masai, unamjua huyu?
Nakufahamu kidogo. Nakufahamu kidogo.
Maana nimekuona mimi umsogelee.
Mimi nakufuatilia sana alafu nimekuona alafu umependeza sana. Mimi nakupenda sana. Wewe ni mshabiki wa Simba kama mimi.
Au sio?
Wewe mwenyewe ni mnyama.
Mimi ni mnyama sana. Hao ndio umeona hii shuka alafu nafaa kuna rangi ya utoporo. Mimi sio mshabiki sana Yanga.
Geuka utazame kamera. Unasema unamfuatilia?
Mimi nafuatilia sana Simba. Na mimi nakupenda sana.
Ndio. Kwa kama ikitokea labda anataka utoe ng'ombe.
Mimi natoa dume mbili. Yaani Simba akishinda, mimi natoa dume mbili kweli. Na mimi hata mimi nalala alafu nakuombea sana Simba dua kweli kushinda sana hiyo mechi hiyo. Mimi nimepambana sana Simba alafu hata mimi kulala, mimi nakuombea sana Simba sana ushindi sana. Kusekea kidogo hata akaenda kweli hata nusu finali.
Unataka uulize nini kaka?
Wa klabu ya Simba Ahmed Ally anaingia hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tawi hili la Nguvu Moja Kibaha. Meneja habari na mawasiliano.